Ni wiki ya wanaume chini ya jumuiya ya SMAUJATA Tanzania. Mkoani Manyara wanaume wamekuwa na maoni tofauti tofauti, bila kusahau wanawake nao pia wamezungumza kwenye wiki hii hapa ya wanaume. Tena tukawasikilize maoni yao. Mimi naitwa John Walter.
Kwa kweli wanaume waache kutelekeza watoto. Wanaume waache yaani kwanza niongelee kuhusu wanaume. Wanaume wengi wanadanganya wanawake sana. Ndio maana unakuta kuna watoto wengi wa mtaani. Wanaume siku hizi masingo mama wamekuwa wengi, chanzo ni wanaume. Mwanaume ndio anaenda anamwambia mwanamke anampenda fresh nini, lakini baadaye bado huyo mwanaume alitaka sehemu ya starehe kwa yule mwanamke. Mwanamke anatoa sehemu ya mtoto bila yeye kujua kama yeye mwenyewe ni day worker. Nikisema day worker namaanisha yule mwanaume ana mahusiano yake mengine huko alipo, alafu anakuja ametamani tu. Alafu baadaye anakuja anatelekeza watoto, masingo mama wamekuwa wengi, wamama wanatembea na beseni, wadada wengi tunaona mtaani wanateseka, wadada wanajiuza kwa sababu ya wanaume, wanaangalia mtoto wangu ataishije, mtoto ataendaje shule. Kwa wanaume wengi mimi niwaambie tu kwamba basi sawa, umeteleza, umebebesha mimba mahali, basi lea ile mimba, lea yule mtoto, ujue mtoto wako anasomaje, unajisikiaje mtoto wako anateseka mtaani, anaombaomba, anaenda shule kaptula ni nusu imechanika. Wamama siku hizi wanatembea hadi viatu vimeisha kwa sababu wanaume mnatelekeza watoto, wanaume mnatelekeza mimba. Wanaume mjitume kwenye wiki yenu, mimi nawasisitiza mjitume, wanaume mfanye kazi ili muache, ili wengi wenu sasa hivi wamekuwa mashoga. Muache ushoga, mfanye kazi. Muache kulelewa na wamama, fanyeni kazi, acheni uvivu wa kaka. Msio mnazibuliwa vyoo hivyo tu.
Labda niseme tu kwa sababu wanaume mmezidi sana kutelekeza wadada wa watu. Yaani mwanaume anakuja anakuambia eti anataka kukuoa, kumbe yale lengo lako tu. Wengine kabisa hasa mtu anania kukuharibia eti akuzalisha alafu aone utafanyaje au aone unavyoteseka, lakini sio poa. Kama umeamua kuzaa na msichana wa watu, hutaki kumuoa, basi mlea mtoto wako ili watoto wasiteseke. Na alafu wanaume hawataki kujituma. Siku hizi eti kuna mwanaume kabisa anakujibu eti wewe umechelewa wapi, eti mpaka unadai matumizi. Wakati wanaume siku hizi tunatunzwa na wanawake, mwache hizo tabia. Ulisikia wapi mama yako alikuwa anatunzwa na babako alikuwa anamtunza mama yako, so mama yako alikuwa anamtunza baba. Lakini hii ni wiki ya wanaume, natakiwa mbadilike. Kweni tu makini kwenye mjue majukumu yenu ni yapi. In short, hakuna mwanaume anayepigwa na mwanamke. Wewe ukipigwa na mwanamke labda utakuwa umeoa bondia. Huyo sio mwanamke. Mwanamke, hakuna mwanamke anayepiga mwanaume bwana. Mwanaume unapigwa na mwanamke. Hapo mnasingizia wanawake. Alafu kingine, wanaume hamtaki kujituma, mnataka masingomaza. Hasa wewe kama ni unalelewa na singomaza na ungejua saa ngapi kulea mtoto wako? Ungejua saa ngapi eti mtoto wako amekula au hajala, na wakati wewe mwenyewe wewe ndio mtoto eti wa mama kama mama yako. Haya, wanaume nimewaacha hivyo.